Asante Mheshimiwa Spika kwa nafasi. Naomba sasa swali langu namba 29 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Mhandisi Maryprisca Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Zuberi Mohamed Kuchauka, mbunge wa Liwale kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika kuboresha huduma ya maji katika mji wa Liwale katika mwaka wa fedha 22/23, serikali imechimba visima vitatu katika kijiji cha Turuki. Visima hivyo kwa pamoja vina uwezo wa kuzalisha lita 1,800,000 kwa siku na vitaongeza uzalishaji wa maji kutoka lita 1,200,000 kwa siku hadi kufika lita 2,208,000 kwa siku. Mheshimiwa Spika, usanifu kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya usambazaji maji hayo ulikamilika mwezi Machi 2023 na ujenzi umepangwa kutekelezwa na kukamilika katika mwaka wa fedha 2023/24. Kazi zitakazofanyika ni pamoja na ulazaji wa mtandao wa bomba umbali wa kilomita 78 na ujenzi wa matenki mawili yenye ujazo wa lita 1,300,000.
Mheshimiwa Zuberi Kuchauka, swali la nyongeza.
Asante. Kwanza napenda kutoa shukrani za dhati kwa majibu mazuri ya serikali yanayotia matumaini, lakini hata hivyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tumepata fedha zile za Uviko, tumejenga chujio na sasa hivi tunapata maji safi kwa mji wetu wa Liwale. Lakini hata hivyo nina swali moja tu la nyongeza. Viko vijiji vya Ngongowele, Makata, Mtawatawa, Kiangara, Kipelele, Ngunja, Mpengele, Ndapata, Mlembwe na Nangano. Vijiji hivi bado havijapata maji safi na salama. Naomba kupata comfort kutoka serikalini. Ni lini wananchi wa vijiji hivi wataweza kufikiwa na miradi ya maji ili kutimiza ile azma ya kumtoa ndoo mama kichwani iweze kukamilika? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Kuchauka Zuberi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, napenda kupokea shukrani zake na vile vile tumuombe Mheshimiwa Rais kwa sababu azma ya kumtoa mama ndoo kichwani hakika inatekelezwa maeneo yote. Mheshimiwa Spika, vijiji alivyovitaja Mheshimiwa mbunge tayari RUWASA mkoa inafanyia kazi na mwaka ujao wa fedha tutavifikia kwa kila kijiji, kila tunapopata fedha kuhakikisha maeneo yote ya Liwale yanakwenda kupata maji safi na salama.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.